Mwenyekiti wa klabu ya Young African, bado kampeni hazijamalizika na uchaguzi hujafanyika, kwa hiyo bado cheo chako kipo Mwakalebela. Tuko na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Fredrick Mwakalebela, atatuambia usiku wa leo amepokea unaitwa nini zile?
Tumepokea tuzo mbalimbali pamoja na cheki. Tumepokea tuzo ya kwamba ni klabu ambayo imechukua kombe la FA ambayo pamoja na cheki. Tumepokea tuzo pamoja na cheki ya kuwa mabingwa Tanzania bara ambao tulikuwa ni unbeaten. Na uzuri kikubwa kuliko vyote ni kwamba tumechukua makombe kutoka kwa mtani wetu. Inakuwa unapata raha hata unapokwenda kuchukua tuzo, makombe au cheki, unajisikia kwamba vizuri wakati mtani wako, kwa sababu tumeona viongozi wa Simba walikuwepo akiwemo mwenyekiti, lakini ameshindwa hata kwenda kule mbele kwenda kupokea tuzo. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Young Africans tunaona kwamba ni mafanikio makubwa kwa upande wetu.
Okay, labda mliwazidi wapi Simba, lakini pia swala la Bernard Morrison. Bernard Morrison amekuwa aliwahi kucheza Yanga, akacheza Simba na sasa hivi amesaini Yanga. Tukianza na Bernard Morrison, wapi ambapo mlifanikiwa mpaka mkamshawishi Bernard Morrison asaini tena Young Africa?
Mimi kweli swala la Bernard Morrison siwezi kuliongelea sana, lakini nachoweza nikasema tu ni kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye timu yoyote ingeweza kuwa naye, si Tanzania tu, hata kwingineko Afrika. Tumeona kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, tumeona kwenye Confederation Cup, ni mchezaji ambaye mtu yoyote angependa kuwa naye. Kwa mimi ni mchezaji ambaye namkubali. Mliona katika kipindi ambacho tuko bado madarakani, nilivyokuwa mimi napambana kuhakikisha kwamba Morrison anabaki kwenye klabu ya Young Africa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni mchezaji mzuri, nisipenda kuongea mengi.
Kasaini miaka mingapi?
Ndio maana nasema hivi, siwezi kuongelea swala la Morrison, ila namzungumzia ubora.
Lakini hayatotokea yale ambayo yalitokea katika klabu yenu kipindi kile.
Ndio maana nasema hivi, siongelee usajili wake, naongelea ubora wa Bernard Morrison kwamba ni mchezaji mzuri ambaye kila mtu angependa afanye naye kazi.
Okay, wewe ulimpokeaje baada ya yote yale ambayo yalitokea? Wewe kama makamu ulimpokeaje mchezaji huyu?
Mimi nasema hivi, kama kuna mada nyingine tuizungumze, hilo nafikiri tumeshaifunga hiyo bwana.
Haya, zungumzia msimu unaofuata, labda waambie mashabiki wa Yanga wategemee nini, lakini pia wewe utakuwa katika nafasi hii.
Ya kikubwa ni kwamba mimi na Dr. Mshindo Msolla tunaondoka madarakani tukiwa tumeweka alama kubwa sana ya utawala wetu, kuchukua makombe, kusajili vizuri, kuwa na timu yenye ushindani, hali kadhalika kwenda kwenye mchakato wa mabadiliko, kuwa na utawala bora, kuirudisha timu mikononi mwa wananchi, kwa maana ya Watanzania wenyewe. Tumekuwa na Yanga Day ambayo ni kama sasa siku ya mwananchi, wiki la mwananchi, na pia tumeweza kufanya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri na sasa hivi kila Mtanzania yuko kifua mbele. Lakini tumeweza kuweka wasajili, tumeweza kuweka usajili na niamini wafadhili wengi wakiwemo GSM ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Young Africa. Tumeweza kuwa na wenzetu wa Sport Pesa, Azam,
Asante sana. Asante.
yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Fredrick Mwakalebela ambaye anamaliza muda wake pamoja na mwenyekiti Fredrick Mwakalebela. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Saleh. Asante.